Kubwa nilowaitia kwa kweli ni mbolea. Rais wetu jana alilizungumzia katika mambo ambayo aliyazungumza wakati anapisha mabalozi. Na bahati nzuri tulikuwa tumeshapanga mazungumzo, tushaanza mazungumzo na kampuni ya OCP. Nilienda Morocco, kati ya vitu ambavyo tulifanya ni kujaribu kuzungumza nao kupata mbolea kwa bei walau ahueni. Ni kweli bei ya mbolea imepanda duniani na serikali haina uwezo wa kudhibiti bei huko duniani, na sababu za kupanda Mheshimiwa Rais amezieleza, lakini mtu yote anaweza kaangalia tu website hata Benki ya Dunia. Mtu yote anaweza kaingia kwenye website aka Google akaangalia mwenendo wa bei ya mbolea duniani. Bei imepanda sana, na tuliona bei hapa nyumbani inapanda sana. Sasa tulishachukua hatua muhimu tatu hapa nchini kama ambavyo nilishaeleza. Kwanza, swala la logistics ambazo lilikuwa linaongeza gharama ndani ya nchi kwa mbolea kuja na kusubiri muda mrefu kabla ya kushushwa bandarini. Bandari yetu imeshaweka kipaumbele katika ushushaji wa mbolea. Tumeona mbolea inaingia nchini na kushushwa haraka sana. Kwa hilo nampongeza sana waziri mwenzangu anayehusika na uchukuzi na mamlaka ya bandari kwamba sasa hivi uingizaji wa mbolea hauna changamoto bandarini. Ikishafika tu meli inapewa nafasi ya kwanza kutia nanga. Sasa kuna swala la spidi ya upakuaji ambao anajua wanalifanyia kazi. Pili, wenzetu wanaoleta mbolea walikuwa wanasema wangependa walete mbolea hapa nchini, walete nyingi, alafu kama kuna ya kuuza nje wauze. Kwa nini? Unaponunua mzigo mkubwa bei inakuwa ni afadhali zaidi kuliko ukileta mzigo mdogo mdogo. Hapo mwanzoni kupata re-export permit ilikuwa ni kazi kidogo, kwa sababu kilikuwa kinapitia mlolongo mrefu mpaka kwa waziri. Waziri ndio alikuwa anatoa kibali. Tumeshafuta huo mlolongo, tumesema mamlaka yetu ya kudhibiti ubora wa mbolea inaweza ikatoa kibali tena online mara moja, hivyo kuvutia waletaji wa mbolea walete mzigo mkubwa waweke hapa nchini. Mzigo mwingine wanaweza kauza Burundi, Rwanda, DRC, lakini matokeo yake ni kwamba kwa sababu anachukua shehena kubwa, basi walau bei kwa mfuko itashuka. Tatu, tuliangalia mwenendo wa zabuni ambazo tumekuwa tukitoa, tumegundua haijatusaidia kushusha bei, na hata zabuni ya mwisho tulivyofungua, bei ya mbolea ambayo tulikuwa tununue ni kubwa kuliko bei sasa hivi ambayo iko sokoni na ambayo tumeweza kuzungumza na baadhi ya makampuni imeshuka. Kwa hiyo tulishafuta zabuni. Mtu yoyote anataka kuleta mbolea nchini alete, mradi tu ubora wa mbolea huo umehakikiwa na kibali cha kuingiza mbolea kinatolewa na mamlaka yetu ya kudhibiti ubora wa mbolea. Sio kwamba lazima uwe eti umekuwa kwenye orodha ya makampuni machache ambayo yanaruhusiwa kuingia kwenye ushindani. Pre-qualified companies. Kila mtu hata sasa hivi mfanyabiashara akipata mahali ambapo pana mbolea nzuri, ikithibitishwa ubora wake, anaruhusiwa kuingiza nchini. Na nitatoa taarifa baadaye kwamba kwa kweli tunaanza kuona uingizaji wa mbolea hapa nchini umeongezeka sana. Kwa hiyo tunaona ushindani utaongezeka, utaanza kushusha bei. Kwa hiyo narudia tena, pamoja na kila kitu ambacho tumeruhusu, ubora wa mbolea utahakikiwa na mamlaka ya serikali. Kwa hiyo kabla mbolea haijaingia nchini inapata kibali cha mamlaka ya ubora, kama ambavyo kabla hujaleta bidhaa nyingine hapa nchini TBS inatoa kibali cha ubora wa ile bidhaa inayoingia hapa nchini. Kwa hiyo niwaondoe wasiwasi kwamba haitaingia mbolea fake kwa sababu taasisi zetu ziko imara kucheki, lakini hakuna mtu atakayezuiwa kuingiza mbolea ambayo ina ubora unaokidhi matakwa yetu. Mheshimiwa Rais alizungumza kwamba pamoja na mambo mengine, mkakati ya muda mrefu, kuna kiwanda kinajengwa hapa Dodoma. Tumezungumza vile vile na OCP Tanzania swala la kufufua ile azma ya kujenga kiwanda, lakini haya nitaeleza siku nyingine. Ninachotaka kueleza leo ni kwamba tumekuwa tukifanya mazungumzo na makampuni mbalimbali na tulizungumza na OCP Tanzania, na OCP makao yake makuu yako Morocco. Bahati nzuri nilikuwa kwenye msafara wa Waziri Mkuu Morocco na tulifanya mazungumzo marefu kule. Hatukuweza kufanikiwa mara moja, tuliendelea na mazungumzo. Leo napenda kutoa taarifa kwamba tumefikia mahali pazuri sana, na ningependa umma wa Tanzania na hasa wakulima wajue kile ambacho tayari tumekifikia. Tulichofikia ni kama ifuatavyo, na baadaye nitamwomba ndugu yangu Mshindo Msolla azungumze. Kwa bei ya kupandia au bei ya kuoteshea ya mbolea. Kwanza, mbolea ambazo tunazitumia kwa kupandia au kuoteshea Ni mbolea inaitwa DAP, mbolea inaitwa NPS, mbolea inaitwa NPS Zinc. Hizo ndio mbolea ambazo wakulima wetu wanazifahamu, wanazitumia kwa ajili ya kupandia na kuoteshea. Hii NPS na NPS Zinc imehakikiwa vile vile, japokuwa sio kila mtu ameshaifahamu kwa sababu DAP ilitangulia. Lakini uzuri wa NPS ni kwamba inaongeza element moja ya sulfur ambayo haipo kwenye DAP, na NPS Zinc inaongeza elements mbili ambazo ni sulfur na zinc, ambavyo vyote ni virutubisho. Na ndio maana nimeleta wataalamu hapa, baadaye mnaweza mkauliza maswali. Wataalamu wetu wa udongo, wataalamu wetu wa mambo ya mbolea. Kwa hiyo DAP inatumika kupandia, kuoteshea. NPS inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. NPS Zinc inatumika kupandia, inatumika kuoteshea. Na zote hizo zimeidhinishwa na zinatumika hapa nchini. Sasa ukiangalia bei ya DAP mpaka sasa hivi hatujaweza kuishusha. Kwa pale Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 unauzwa shilingi 75,000. Maanake unavyozidi kwenda mikoani bei inazidi kupanda. Kuna sehemu inafika mpaka 100,000 na kwenda juu. Hii bei kwa kweli itawalemea wakulima na inaweza ikatuletea crisis. Tumezungumza na wenzetu wa OCP ambao wanaingiza NPS na NPS Zinc. Wameniambia kwa shehena ambao wanayo sasa hivi na wataongeza nyingine, kwa bei ya Dar es Salaam mfuko wa kilogramu 50 sasa hivi utauzwa shilingi 60,000 kwa NPS, na kwa NPS Zinc ambayo ina kirutubisho cha ziada ambacho ni zinc, mfuko kwa Dar es Salaam utauzwa shilingi 65,000. Kwa bei itakuwa nikiongezeka taratibu kadri unavyoenda mkoani, lakini kwa shehena iliyoko Tanzania sasa hivi bei hii ni sawa na bei ya mwaka jana, na huko mikoani itauzwa sawa na bei ilivyokuwa mwaka jana kwa shehena ambayo tayari iko hapa ndani ya nchi yetu. Shehena nyingine inaagizwa itafika pengine mapema mwezi wa 9. Bei tunatarajia haitobadilika sana kwa indications ambazo tumezipata, na tayari mchakato wa kuingiza meli nyingine umeanza na unaendelea. Kwa hilo nawashukuru sana OCP makao makuu Morocco, na namshukuru sana ndugu yetu Mtanzania mwenzetu, pamoja na kwamba ni mwana Yanga, lakini kwa kweli Dr. Mshindo Msolla nakushukuru sana kwa kuwa ni sehemu kubwa sana ya kufanikisha haya mazungumzo ambayo yamechukua muda mrefu, lakini kidogo yanaanza kutupa mwanga namna ya kupunguza bei. Kwa hiyo shehena iliyoko Tanzania sasa hivi bei haitapanda, ni bei ya mwaka jana. Shehena hiyo inaweza isitoshe, shehena nyingine itakuja, na tumekubaliana tutajitahidi ikiwezekana bei iwe ni hiyo hiyo, na kama itaongezeka kwa sababu ya mfumuko ulioko duniani haitaongezeka sana. Ndivyo tulivyoelewana, na baadaye nitakuomba uzungumze. Kwa hiyo ni mbolea ya kupanda, watu wengine wanasema mbolea ya kuoteshea. Kwa hiyo natumia maneno haya mawili ili watu wasichanganyike. Hizi ni mbolea ama za kupanda wakati unaotesha au ni kuotesha wakati unapanda mbegu zako shambani. Kwa mbolea ya kukuzia mazao, kuna mbolea inaitwa CAN au maarufu kama CAN. Kuna mbolea inaitwa urea, kuna mbolea inaitwa SA. Baada ya mazungumzo yetu na OCP, mazungumzo tuliyofanya Morocco na mazungumzo ambayo tumekuja kuyamaliza hapa Tanzania, na bahati nzuri baada ya kuzungumza naye tangu juzi, Dr. Msolla alikuwa anawasiliana sana na makao makuu kuhakikisha kwamba tunachokitangaza hapa sasa hivi kimeshakubalika. Na juzi tulikubaliana tutakuwa na mazungumzo ya mwisho leo asubuhi, na bahati nzuri alikuja tayari na majibu. Wenzetu hawa wanaingiza mbolea ya CAN, CAN, na mbolea hii watauza kwa pale Dar es Salaam, mfuko wa kilogramu 50 itauzwa shilingi 48,000. Mwaka jana mfuko ulikuwa unauzwa shilingi 46,000. Kuna kanyongeza kidogo kametokea, lakini kanyongeza si kubwa kama ambavyo mfumuko wa bei ya mbolea umekuwa kule duniani. Kwa hilo nalo nakushukuru sana Dr. Mshindo Msolla kwa juhudi zako na kutusaidia sana ili kuhitimisha mazungumzo ambayo tulikuwa tunafanya na OCP, na tutawaandikia kuwashukuru Lakini unaweza ukatanguliza shukrani zetu vile vile kwa kampuni kwamba baada ya ziara yetu kule na sasa hivi tunaona matunda mazuri. Hilo ndio nilitaka niliseme kwamba kwa bei ya mbolea ya kuoteshea au wengine wanasema ya kupandia ambayo ni NPS au NPS Zinc, shehena iliyoko Tanzania itauzwa kwa bei ile ile ya mwaka jana. Bei iliyokuwepo Njombe mwaka jana itauzwa kwa bei ile ile mwaka huu. Lakini shehena hiyo haitoshi, nyingine inakuja, bei yake pengine itakuwa ni hiyo hiyo, na ikiongezeka itaongezeka kidogo sana. Haitafika tena kwenye mfumuko ambao umetisha sana. Wengine tulianza kupata wasiwasi mkubwa, kilimo chetu kitakwendaje katika msimu unaokuja. Sasa kabla sijamuomba Dr. Mshindo Msolla kuongea, niwahakikishie vile vile kwamba baada ya kufungua ushindani wa mbolea tumeona uingizaji wa mbolea nchini umeongezeka. Mpaka sasa hivi kuna meli 5 tunazifahamu ambazo ziko njiani zinaleta mbolea. Na tarehe 14 mwezi wa 7 tulienda bandarini pale. Kulikuwa na meli MV Cresta ambayo iliingiza tani 33,000 za kani, mbolea aina ya kani. Tarehe 25 mwezi wa 7 MV Gale imeingiza tani 10,000 za urea. Tarehe 30 kuna meli nyingine inakuja. Kati ya tarehe 10 na 12 kuna meli nyingine inaingia, na kuna meli nyingine ambazo waingizaji wa mbolea wameshaomba vibali, wanabook meli kwa ajili ya kuzileta. Kwa hiyo kitendo cha kufungua ushindani, tunaona sasa kila mtu ambaye anaweza kupata mbolea kwa bei rahisi huko duniani, bei ambayo ni rahisi, ambayo ina ushindani. Bei duniani imepanda, lakini hata ikipanda haipandi uniformly. Kabla ya kuondoa zabuni hapa, bei ya kuingiza nadhani tulikuwa tunazungumzia DAP. DAP hapa Dar es Salaam ilikuwa ni shilingi 75,000 kwa mfuko wa kilogramu 50. Sasa hivi tunaona inaanza kushuka na tunadhani itaendelea kushuka zaidi. Kwa hiyo mbolea inazidi kuingia na sisi kila siku tunapata taarifa kujua tunaendeleaje katika uingizaji wa mbolea. Kwa kweli hayo ndio nilitaka niwaeleze na nitoe tena shukrani kwa OCP kwa ujumla wake na OCP Tanzania kwa kutuwezesha kufikia hapa mahali pazuri. Mazungumzo yanaendelea na makampuni mengine kuona namna ambavyo tutapunguza huu mfumuko wa bei kuleta unafuu, na hasa kwa sababu na sisi kwa upande wa serikali tumechukua hatua hizo mbalimbali ambazo wao ndio walituambia kwamba mkichukua hizo mnaweza mkasaidia kuleta unafuu kidogo katika bei ya mbolea.